Mwenza nishakumisi mpenzi.
Sasa natakiwa nikuweke dawa. Sogeza.
Lakini mume wangu, hii dawa inauma sana. Kweli unipendi.
Unajua dawa ambayo inauma sana na ndio inatibu kwa haraka sana. Kwa hiyo jikaze.
Yaani kwa nini tusiende hospitali jamani?
Achana na masuala ya hospitali.
Taratibu.
Sogeza. Sogeza. Sogeza bwana. Tulia wewe. We.
Baba, tungeenda tu hospitali lakini jamani. Tuende tu hospitali.
Hospitali ya nini? Tulia. Pole. Sawa. Utakuwa sawa.
Shukrani ya punda siku zote ni mateka. Hivi kwangu kulikosa nini mpaka unanisaliti? Au kosa langu kwako nini? Au sikulizishi? Ni mara 10 ungedeti mitaa ya jirani ili nisijue kulikoni kuyaleta mahusiano mundani na ndugu yangu mie. Poa, unachokitafuta utakipata, na sio kama mimi sijajua, naelewa kila kitu, najikaza. Mara mnatoa na auti kwa pesa zangu mimi, nikiondoka kazini huko nyuma mnafanya mapenzi.
Marahaba mwanangu, hujambo wewe?
Sijambo, sijui wewe mama.
Mimi mzima.
Mama, nimeshafika, mimi niko hapa nje.
Basi nisubiri hapo, nakuja sasa hivi.
Unaweza ukapenda lakini usipendeke. Ama kweli shukrani ya punda siku zote ni mateka. Hivi kwangu kulikosa nini mpaka unanisaliti? Au kosa langu kwako nini? Au sikulizishi? Ni mara 10 ungedeti mitaa ya jirani ili nisijue kulikoni kuyaleta mahusiano mundani na ndugu yangu mie. Poa, unachokitafuta utakipata, na sio kama mimi sijajua, naelewa kila kitu, najikaza.
Vipi mama?
Safi. Hamna shida.
Sikuweza kuona sura yake, lakini alikuwa amevalia baibui ambalo lilizibadi sura, na kitu ambacho kilichonichanganya, alikuwa amevalia viatu vya kiume na hivyo viatu ni vya kaka Chiko. Hapo ndipo uliponitia mashaka, itakuwa nani?
Bro, hapo kuna jambo nyuma ya pazia linaloendelea. Yaani lazima kuwe kuna kitu chini ya kapeti ambacho hakionekani, kwa sababu haiwezekani kwa visa vyote ulivyomfanyia kaka yako, umemtia mimba mke wake na yeye kirahisi rahisi kapokea ujauzito kwa ni wake. Wewe jiulize kwa nini? Kwa nini imekuwa kirahisi rahisi hivi?
Kwa nini?
Kuhusiana na hilo mimi sijui na wewe pia hujui. Yaani kifupi sisi wote hatujui. Ila mimi nikushauri tu, jaribu kukaa chini na shemeji yako, umhoji maswali mawili matatu. Muulize vipi alivyompa taarifa mume wake kuhusiana na ujauzito, alipokeaje? Maana yule sio mjinga kupokea mimba kirahisi rahisi. Yule sio mpumbavu, anajitambua, ni mtu mzima na akili zake timamu. Jaribu kumhoji shemeji yako. Hilo ndo suluhisho. Lazima kuwe kuna kitu kilichomleta hapo. Hajaja bure bure. Huyo kaletwa na kitu au katumwa. Na huu ujio wake lazima kakako anajua.
Tulia basi na wewe.
Bwana mume wangu bana, unajua mimi unaponishika kwenye nyayo napata hisia.
Tulia bwana, mbona mambo ya kawaida sana haya. Wewe kuwa mpole bwana. Sawa.
Bwana.
Oya, basi mimi sikuoshi tena.
Ah, sasa tunaosha tu juu juu jamani, mpaka sasa kugombana hapa eh.
Wewe unasikia zoea.
Ah ah. Basi bwana. Wewe nioshe tu juu juu jamani.
Kama unapigia mbuzi gitaa.
Yaani muda wote unatumia tu nguvu kama makilikili bwana. Basi nioshe sehemu nyingine, nioshe tu juu juu huku.
Basi hata mikono nimalize mimi niondoke. Nishakasirika.
Sio kweli. Yote aliyomfanyia mke wake ifikia hatua asamehe sasa na asahau yote. Mahaba sasa amerudi. Siwezi kuamini kweli, kila kitu kinachotokea kina sababu, na anachokifanya kaka pia kina sababu. Hivi haya yote kaka ambayo anafanya, unataka kuniambia amesahau yote tuliyomfanyia?
Inawezekana. Unajua kukimbia tatizo sio kulitatua tatizo, bali kulikabili tatizo ndio kulimaliza tatizo. Kwa hiyo unaweza ukafunga ukurasa yote na ukaanza upya.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa atakuwa amebadilika?
Chika amebadilika sana. Sasa hivi ana mapenzi ya dhati tofauti na mwanzo. Na hicho ndio kinanifanya niamini kwamba atakuwa amesahau kila kitu.
Lakini wahenga wanasema mbwa mwenye minofu huwa hapigi kelele.
Wana maana gani?
Tunakula kwake, tunalala kwake, tunakunywa kwake, Sisi ndo minofu yake, kwa hiyo yeye anatula taratibu.
Acha woga bwana. Namjua Chiko kwa miaka mingi sana. Ni mtu wa kusamehe na kusahau kila kitu. Wala sidhani kama atakuwa na kisasi ndani yake.
Ni kweli, lakini sio kwa haya ambayo tumemfanyia. Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Fanya kila unaloweza uhakikishe hiyo mimba inatoka. Alafu mimi pia nitumie muda wangu kumuomba msamaha, kwa sababu nimepoteza sana muda mwingi kwako, na mwanamke sahihi kwangu alikuwa ni Tausi.
Kama hii mimba iko tumboni kwako, basi utaitoa. Ila kama iko tumboni kwangu, sitoitoa. Na kuhusu wewe na Tausi, sitaki tena kusikia mahusiano yenu yakiendelea, kwa sababu siko tayari mwanangu alelewe bila baba. Alafu kingine, kama utaendelea kuwa jeuri, basi nitamsambaratisha mmoja wenu katika uso wa dunia. Nimekupa nafasi ya kuchagua. Kwa hiyo utachagua nani ambaye ni muhimu zaidi kwako.
Unaweza ukapenda lakini usipendeke. Ama kweli shukrani ya punda siku zote ni mateka. Hivi kwangu kulikosa nini mpaka unanisaliti? Au kosa langu kwako nini? Au sikulizishi? Ni mara 10 ungedeti mitaa ya jirani ili nisijue kulikoni kuyaleta mahusiano mundani na ndugu yangu mie. Poa. Kweli unaweza ukapenda lakini usipendeke. Ama kweli shukrani ya punda siku zote ni mateka. Hivi kwangu kulikosa nini mpaka unanisaliti? Au kosa langu kwako nini? Au sikulizishi? Ni mara 10 ungedeti mitaa ya jirani ili nisijue kulikoni kuyaleta mahusiano mundani na ndugu yangu mie. Poa, unachokitafuta utakipata, na sio kama mimi sijajua, naelewa kila kitu najikaza. Mara mnatoa na auti kwa pesa zangu mimi, nikiondoka kazini huku nyuma mnafanya mapenzi.